Ulipofika pale, kukipatikana nafasi ya jeshi unakimbia. Kama unipati unakimbia kwa Reverend Dorcas. Walimu, kila kitu, chakula wakati ya kiangazi. Sisi tulikuangalia kama mtoto yako. Siku Kasongo ameamua kunifukuza, kuniweka kwa msalaba, nikaita Sunguya. Nikamwambia Sunguya, kijana wangu, mimi nilikuokoa ukichaguliwa. Niliongea na Wakikuyu, wakakupigia kura, wakanyima Konana. Kama huyu Kasongo ameamua kunimaliza, kuniweka kwa msalaba, tafadhali usipigilie mimi msumari. Wewe jifiche, ujifanye wewe ni mgonjwa. Nikamuuliza, wewe Sunguya, vile nilikusaidia kabisa, ulikuwa umesukumwa na Konana kwa kona, ulimshinda na kula 100 peke yake. Mimi ndio nilikuja Kiserian nikaongelesha Wakikuyu kabisa, wakakupatia kula 7,000. Wewe huyu mtu anataka kunifukuza, jamii yangu ibaki bila kiongozi. Wewe kabisa Sunguya, nikiwekwa kwa msalaba na Ruto, utachukua msumali upigilie? Akasema wacha nifikirie. Nikatuma huyu Reverend nikamwambia bembeleza huyu Sunguya. Si alikuwa anakuja hapo namuombea, ongea naye kama mama. Mama akampembeleza. Kufika pale akaenda akanifukuza. Na huyu msichana ya Samburu, Lesuuda, msichana mdogo, alisema mimi siwezi uwa ndugu yangu ambaye hajanikosea. Yeye akasima simu akatoroka. Sasa mimi natuma nyinyi kwa Sunguya, mkimuona muulize, mbona ulikubali kuua ile mtu alikusaidia ukakuwa kiongozi? Mbona ulimsaliti Mama Dorcas ambaye alikuwa analetea watu yako chakula, ambaye alikuwa nafasi ya walimu ikipatikana anakuitia? Nataka muulize Sunguya. Na muulize yeye. Sasa Riggy G akija Kiserian aseme Konana achaguliwe, utalalamika? Si ndio? Siku nilihitaji yeye aniokoe, alinisaliti. Siku atanihitaji mimi sitakuweko. Na mimi nasema huyu Konana, hata nilipofukuzwa na mimi ndio nilimumaliza, Konana angekuwa mbunge isipokuwa ni mimi. Isipokuwa ni mimi nilikuja Kiserian nikapindua hiyo siasa. Huyu Konana ambaye nilimkataza akuwe mbunge ndio alisanya ng'ombe na mbuzi akakuja Wamunyoro kunipanguza machozi. Mimi naomba huyu kijana, mtu yote anajua mimi nilifanywa dhuluma na Sunguya na Kasongo, anisaidie huyu kijana anaitwa Konana. Huyu mtamsaidia? Na mimi nataka nimwambie, mimi pia si mchache. Kura yote ya Wakikuyu pale Kiserian yote 8,000 nitapatia huyu Konana. Kwa hivyo nyinyi hata kama ni watu ya mlango ya Sunguya, msipoteze kura yenu, kwa sababu ile yangu iko pale, ikiongezwa yake uchaguzi imeisha, isha. Si alishindwa na kura 100. Sasa nikimuongeza 8,000 yako pata, si atagonga huyu Sunguya na karibu kura 10,000. So mimi nauliza nyinyi, mnataka pande ya ushindi ama ya kwenda nyumbani? Si ushindi huko hapa? Si mimi nimesema, na mimi sichezi pale Kiserian, nitatoa maneno hapo, nitaongea kilugha, nikimaliza nitakoroga dakika 20, maneno imei. Mtamsaidia huyu kijana? Sawa Konana. Mimi niseme huyu Seki mumuangalie. Mtaangalia Seki? Huyu Seki, watu ya jamii yetu ya Wakikuyu wote wako nyuma yake. Watu ya Kalonzo wote wako nyuma yake. Sasa huyu anangojea tu kuapishwa. Kwa hivyo watu wetu wa Narok, wa Kajiado West, msipoteze kura yenu kwa ile mtu ya Kasongo anaitwa Katoo. Hata akija na pesa ngapi, mfanye kiolokalau. Mnajua olokalau?
Mnajua Ol Kalou? Unajua watu ya Ol Kalou, nataka mkue kama watu ya Ol Kalou. Watu ya Ol Kalou walikaa kama kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji inakula huko, inakula huko, inakula huko, lakini saa ya kutaga mayai ikifika, inaenda nyumba. Mtafanya kiOl Kalou. Saa hii Katoo atakuja na pesa na magunia. Ile imeibiwa ya SHA, ile ya wagonjwa ya Kenyatta National Hospital. Ni pesa ambaye inalaana, lakini kwa sababu hatuwezi wacha pesa, tunasema hii pesa ukule sokoni, usipeleke nyumbani, usichangaje na ile yako, na usinunue ng'ombe au mbuzi, na usipeleke mtoto kwa shule na hii pesa ya Kasongo. Hii ni pesa ya kukuliwa soko. Pale Ol Kalou kulikuwa hata change hakuna, ilikuwa tu ni ngiri moja. Saa hii hiyo pesa ya Kasongo haijaisha kwa sababu hakuna mtu anapeleka nyumbani. Watu walikoboa tunyumba hapo. Saa hii ndio imeanza kupungua. Na tumesema hiyo pesa mkulie sokoni tafadhali. Usipeleke nyumbani, itamaliza jamii yako, itamaliza mifugo yako, kwa sababu ni pesa ya wagonjwa, ni pesa iko na laana, si ndio? Tumekubaliana? Mtasaidia Seki? Mtamsaidia? Mimi mtanisaidia? Mtanisaidia? Najua huyu Kasongo nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nini nimemhangaisha? Ahangaishwe asihangaishwe? Eh? Asukumwe asisukumwe? Si ni mtu ya uongo? Sasa hapa alisema, tulikuwa na yeye hapa Kajiado, tukasign kitu naitwa Economic Charter na watu ya Kajiado. Akasema ndani ya miaka 5 ataunganisha stima kwa kila boma. Hapa iko stima? Iko stima? Ni muongo si muongo? Akasema kila boma ataweka maji. Iko maji hapa? Akasema ataweka barabara. Iko barabara? Ni muongo si muongo? Sasa nyinyi watu ya Kajiado West, Sunkuya atapatia nyinyi sababu gani ya kurudisha Kasongo aendelee? Sasa Sunkuya akija hapa ataambia hii watu nini? Ni nini Kasongo amefanya hapa? Iko kitu amefanya? Si ni uongo tu na kuchukua mashamba. So wewe Sunkuya, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, hakuna haja ukosane na hii watu ya nyumbani. Usikuje kuambia hii watu mambo ya Kasongo. Wewe kuja ongea mambo yako, ndio ukishindwa ukae nyumbani na ama bila aibu. Hakuna haja ukuje kudanganya hii watu ati warudishe Kasongo na hakuna kazi amefanya. Mimi nimetembea hapa, hakuna kitu nimeona. Iko kikiki ya stima hapa? Ama ni mimi sioni vizuri kama ile Oburu Odinga? Eh? Iko kikiki ya stima hapa? Iko maji? Iko barabara? Kasongo ni bure si bure? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Mimi nauliza nyinyi watu ya Maa, kwa sababu nyinyi ni watu wangwana na nyinyi hamuna dhuluma na hamwezi onea mtu. Nauliza, iko kazi gani Kasongo amefanya hapa Kajiado West? Simu niambie ni kazi gani amefanya hapa? Sasa jana nimetoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo. Nimeongea karibu saa 1:30. Nikakunywa maji karibu chupa 3. Nikieleza uongo ya Kasongo. Simulisikia vile nilieleza? Amedanganya watu, ameua Gen Z, amesema vijana wapigwe risasi mguu, ameiba mashamba ya Wamasai, ameharibu masomo ya Kibaki, ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta. Hakuna kazi yote amefanya for 4 years. Sasa nyinyi mkipima, kama hakuna kazi Kasongo amefanya mwaka 4, hii mwaka moja amefanya, mnaamini kuna kitu anaweza fanya? Sasa watu yake nilipoongea wakaanza kuhara. Wakasanywa haraka haraka kwenda jibu Riggy G. Wabunge wakaitwa pale bunge.
Wananitukana tu, lakini ile maneno nimesema hawana la kusema, kwa sababu hakuna kitu imefanywa. DCI anajibu, anakwama, haongei mambo ya Witima ilikuwaje, haongei mambo ya Rachel Wandeto, haongei, anaongea mambo mbili tatu. Huyu kijana anavaa saa ya milioni 1, analia mambo ya Johana Ng'eno, mambo ingine haongei. Mimi nauliza watu ya Kasongo, simunijibu ile maneno nilisema. Nilitoa point 49, hamujajibu hata moja. Jibu yenu ni kutukana Riggy G. Kwani mnafikiri mkinitukana hiyo ni jawabu? Eh? Lakini nimefurahi, unajua mimi sasa Mungu amenisaidia natetea Wakenya. Na mimi nikipatiwa maneno naitumia kusaidia Wakenya. Pale Mount Elgon walikuwa wameua mtu hapo, anataka kiti ya ubunge. Huyu Murkomen na Amin walikuwa wanafanya cover up. Ile mtu ameua huyo mtu kuliko akamatwe, analindwa na askari. Nikatangaza, pressure ikakuwa mingi. So jana usiku wameenda kwa mjumbe wa Mount Elgon anaitwa Kapondi. Wamepata bunduki 18 na risasi zaidi ya 3,000 na vijana 8. Na ni ya serikali, ni ya GK. Sina nataka kuuliza Murkomen, bunduki ya serikali na risasi ya serikali ulikuwa umempatia Fred Kapondi kama nani? Mbona bunduki ya serikali na risasi ya serikali Murkomen unapatia mjumbe wa Mount Elgon inatumika kuua Wakenya? Tunasikia uchungu sana tukijua hizi bunduki imenunuliwa na pesa ya umma ya kulinda Wakenya. Imekuwaje ile bunduki imenunuliwa na pesa ya umma inatumika kuua Wakenya? Ni aibu, si aibu? Kwa hivyo tunataka kusema Bwana DCI, hapana ficha huyu Kapondi vile umeficha wale maofisa ya Kikuyu Uganda. Usipangie hii Kapondi kutoroka Uganda. Na tunashindwa hii watu wanatoroka kwa boda, iko polisi walipitia wapi? Huyu mjumbe akamatwe ajibu mashtaka. Na wewe Murkomen ueleze ni kwa nini ulipatia mjumbe wa Mount Elgon silaha ya serikali.